And action.
Inakuwaje?
Fresh mwanangu, inakuwaje?
Kama kawaida.
Nataka kusahau nani mwanangu, sinajua tena.
Sio ya kistudio.
Hamna ya kwangu. Ah, hii imetoka mbele hii.
Ah, mbele wapi? Kule kwenye Ebola ndio mbele. Nitakwambia akija.
Sio hii imetoka mbele nakwambia. Mi
Ah, kule Ebola ndio mbele.
mwanangu unanichukulia poa sana nini?
Huyu jamaa ana shida, unajua una shida sana.
Kitu kimedondoka mbele mwanangu.
Yule nzi wako unaotembea naye umekuja naye.
Mbele, eh?
Yule nzi wako unaotembea naye umekuja naye.
Yaani mimi nimekuwa katika crew ya wale madaktari ambao wamejitolea kwenda kuangalia Ebola kuwasaidia watu, yeah.
Sema jamaa, wewe shida sana.
Then where I was, it was safe and sound.
Issue vipi lakini kama kawaida?
Ni wherever.
Wewe jamaa bwana wewe. Yule kila siku nakuona unasumbua sumbua sana kupiga piga foleni huko ndani.
Nangu tumepita Marwanda kule manini, watu wamekusalimia sana.
Au sio?
Sana kishenzi.
Wamemjuaje Muba Fine?
Mbona hujaja na Muba? Kwani haoni kipindi?
Au sio?
Mbona hujaja na Muba bwana, si ni nini?
Wewe utakiwa uambie Muba mwenyewe ni mtu ambaye kazi anayofanya kama ofisi ni mtu aliposimama.
Akamwambia Muba atakuja tu.
Si unajua kazi zetu sisi jinsi zilivyo.
Pale pale.
Ukisimama hapo hapo ndio ofisi yako, ukitoa mguu tu mchele hauendi kinywani.
Oh, vipi? Unakuwaje lakini?
Ah, bwana shwari kama kawaida tu.
Fresh.
Mishemishe zinazidi tu. Kuna kitu fulani nakitafuta hapa hata sikioni. Sijui kiko huku au likihamisha.
Wewe angalia angalia tu.
Kile kinamba kidogo kidogo kile.
Wewe angalia angalia tu. Alafu cha bado kinafanya kazi kweli?
Hii inafanya kazi.
Alafu cha ukweli sema mimi natoaga na magic. Wewe ndio unanitoaga kwani sasa mimi nakwambia naongea nini?
Hii. Hichi kinafanya kazi, sema kinafanya kazi.
Wewe ndo mkali mwenyewe. Ah!
Bwana asifiwe.
True boy.
Mimi sina.
Wala vipi Manemeka?
Inakuwaje?
Huyu
Kama kaa.
Bwana inakuwaje?
jamaa anaitwa 966. Angalia kwanza, angalia,
Ni aje?
Fresh.
angalia, njoo John, cheki kwanza. Kameramani itabidi hivi vitu navione hivi. Eh bana, vipi na hii vipi tena hii?
Hii ni style yangu ya long time sana.
Ndio style yako hiyo.
Kwa sababu nimehisi kama imekuwa kubwa hivi, nimeamua acha niende nayo.
Ndo watu,
Ah.
Ndio style yangu.
yani ndo jinsi ambavyo watu wanakuelewa sasa hivi.
Ila fresh mwanangu, mimi nimeipenda sana.
Ila fresh ya iko poa.
Fresh.
Sema sasa kuna sehemu kuna wale wazee wetu wale sijui watakuwa wana
Wataelewa, tuna wenyewe watavaa kama hivi.
au
Kwa ina maana.
Sasa mtoto muhuni huyu.
Manemeka, na long time sana.
Mwanangu karibu kitu kaka.
Karibu karibu hapa ukae, karibu
Shukrani sana, shukrani.
Fresh.
mwanetu ukae.
Inakuwaje?
Shwari, mama ni aje?
Fresh.
Salama kabisa.
Mwanangu alikuwa ananipa mastori ya Rwanda huko,
Tupo karibu Mkasini bana.
Shakaribia.
ameenda Rwanda huko, alikuwa anamuuliza mbona hujakuja na Muba nini, ndio tulikuwa tunaongea ongea hapa.
Unajua tena.
Naambia wewe unabidi uambie Muba ni ofisi yake ni ofisi ni mahali mtu aliposimama, yani kwamba ni pale pale niliposimama mimi ndio ofisi yangu, nikitoa mguu tu.
Yeah. Kwa inabidi utoke kwa faida.
Yeye mwenyewe muulize huko.
Kitu ambacho nimekipenda Rwanda ni kitu kimoja. Ni nchi ndogo sana, sijui wame maintain vipi umeme wao. Pale umeme hauzimi kabisa completely.
Au sio?
Kabisa. Masaa 24 umeme umewaka.
Safi.
Kabisa kabisa. Yaani umeme hautaki kuzima Rwanda kabisa. Nilifurahi sana.
Hicho kitu kikubwa.
Alafu
Ni taratibu tu ambazo kuna muda mtu ambao yani nchi inaweza ikaamua
ni nchi ambayo iko clean sana.
Mimi huwa natamani hapa Tanzania kama hii swala la umeme.
kujiwekea tu.
Nafikiri sijui ni TANESCO au wanaoendesha hiyo system ya umeme, ingefika time kama makampuni yangekuwa kama makampuni ya simu, nafikiri discipline ingekuwepo.
Ndio kitu wanachokifanya huko.
Yeah.
Yeah, so kungekuwa kuna ushindani wa
Alafu
Mtu kama unaona kampuni hii inazingua,
kutosha, swala tatizo la umeme kidogo lingepungua.
wale wana kitu
Mtu unahamia huko.
unaenda tu mwenyewe kwenye kampuni nyingine tu.
Yeah.
zinaitwa cash powers. Wale ambao wananunua nani license za kuendesha.
Yeah.
Yaani asije akasema hata siku moja kwamba alikosa.
Yes.
Na akikosa wanamnyang'anya leseni. Kwa hiyo it's like wanagombania biashara ile, nani anaonekana anafanya vizuri.
Hiyo nzuri sana.
Watu wanaishi poa pale.
Lakini katika
Ah, Neema.
Acha kuzingua.
umeona huyo sasa kashai
Ni aje?
Wewe mbona ukosagi wa kuongea?
nani? Oya.
Neema.
Aya.
Sawa, sawa, sawa.
Achana na huyo.
Hamna. Sasa jana wewe bana, wewe tuache
Mbona unaingia na ndizi?
Nazingua.
hizo story.
Vipi mambo ya Balotelli nini?
Balotelli ndo nini tena?
Sasa hujui sio kula ndizi?
Hujui?
Ah, hiyo kwa sababu Balotelli, naomba nikusahihishe kidogo.
Sawa.
Hiyo alikuwa Dani Alves.
Ndio hao hao.
Sema Balotelli akachukua ujiko kupitia na lile swala.
Basi kwa sababu wewe uko deep sana sio mbaya.
Unataka? Unakulaga ndizi kumbe?
Mimi nakula sana.
Wanasema nyumbani kwetu mtu akila ndizi usimtizame. Maana mtu akila ndizi kila mtu na ulaji wake.
Oh my God.
Naweza nikaa la alafu nikakufanya ufikirie vitu vingine bwana Neema, eh? Usifanye hivyo.
Mimi simo. Mimi simo.
Mambo vipi?
Shwari, nakwaje?
Staili yako ya viatu nimeipenda sana.
Nashukuru.
Hata mimi si tumemwambia
Nashukuru.
Yaani tumetoka kumwambia hivyo sasa hivi.
pia alivyoingia sasa muda si mrefu.
Lakini hii inakufanya uwe na pea za viatu si zaidi ya moja.
Yeah, sure. Lazima iwe.
Ukiwa mtu fulani inabidi uwe mtu wa ana do. Yaani ukiwa mtu wa ana unafeli bwana Nay.
Yeah, sure.
Vizuri sana kukuona in person. Mimi napenda kazi zako. Lakini naona kwamba kuna watu wengi sana wanakuchallenge kwenye maisha haya.
Yeah, sure. Sure.
Mara yangu ya kwanza kukutana na wewe, mani ndizi tamu wewe.
Hizo zinatoka ndizi
Wakuletea nyingine ni?
Naomba nichukulie ndizi pale Auntie Mauda. Naomba nichukulie tena zile pacha zilikuwa mbili nimeziona zimegandana. Naomba nichukulie ile. Mara yangu ya kwanza mimi nakutana ilikuwa wakati Diamond anamkabidhi Mzee Gurumo gari.
Yeah, sure.
Na usiku ule tulikuwa watu wengi sana pale. Na mmoja kati ya watu ambao walikuwepo kipindi kile, naomba ndizi bwana, acha kunikaushia rasta. Alikuwepo Rita.
Ah, Madam Rita.
Na kipindi hicho ndo ulikuwa wa moto, umetoka kutoa wimbo ule. Wimbo wako ule. Baya huyu.
mbaya au sio?
Kwa muziki kitu gani?
Baya sana bwana Nay.
Huyu jamaa huyu bana huyu.
Nisaidie ndizi. Sasa bwana Nay, mimi nilikuwa nimesoma na Birita, nikakuona kwa mbali, nikamwambia Birita Nay yule. Birita akaniambia yuko wapi?
Yeah.
Nikamwambia Nay yule pale. Hebu muite, nige ndizi yangu.
Hizi kweli ziko pacha hizi. Umeona jinsi ilivyo.
Sasa mbona kama una demonstrate hivi au uko darasani, wewe tulia.
Yeah.
Umeona? Birita akaniambia nikuite. Kuita pale, waandishi wa habari wakapata picha, story ikaendelea.
Yeah.
Lakini mimi nataka uniambie story, kwa sababu mtaani iko story kwamba wewe unatumia udhaifu wa watu katika kazi zao ili kujipatia wewe jina. Tell me kuhusu hilo swala.
Mimi najua nafanya nini. Yaani najua ninachokifanya. That's why ukizungumza point kama hiyo, wengi tu wanaimba kama mimi ninachoimba. Lakini hawatoboi kama mimi ninavyotoboa. Wengi sana. Siku hizi imekuwa ni kama ndio style yani. Umeona, nimekuwa na watu wa nyuma wengi yani ambao wako nyuma yangu sasa wanafanya muziki huo. Wengine ni wakubwa tu. Mimi nahisi naweza kusema mimi nilikuwa ni mtu wa kwanza kuanza ku rap na kumtaja mtu straight. Wimbo wangu wa Itafahamika.
Itafahamika, yeah.
Niliwataja watu waliogopa sana.
Ulimtaja majani kabisa ndio alikutoa.
Ya, niliwataja watu wengi tu wakina Dudubaya sijui nani nani. Nilipata mashabiki wengi.
Na mimi nataka kutengeneza kucha.
Wakaja watu wengine wakawa wanafanya style hiyo pia. Yaani tukawa tunawasikia huyu kafanya hivi, yeye saizi kila mtu anamtaja, akiimba wimbo, ana beef na fulani anamtaja kabisa. Tofauti na zamani watu walikuwa wanatumia mafumbo au mistari yake kwenye nyimbo yake fulani, unajua hapa kamsema fulani. Lakini hawapatagi nguvu kama ambayo nikifanya mimi.
Ulikuwa sawa sawa.
Mimi situmii udhaifu. Mimi huwa naangalia point iko wapi. Na ndio maana hata nikiimba kitu, mimi naweza nisizungumze kitu, lakini mashabiki au mtu mwelewa yoyote anaweza taka nijibie swali ambalo wewe utaniuliza. Kwa sababu unaongeaga kitu ambacho kiko live.
Sawa sawa.
Katika
Sikosei, mi tayari ni star. Naangalia watu wanataka nini. Kuna kitu fulani ukizungumza saizi watu watakuelewa sana sana. Na ndio maana nikitoaga nyimbo za hivyo huwa hazichelewi kuhit. So ni vitu ambavyo vipo. Mimi ni mfanya biashara. Muziki wangu ndio biashara yangu kubwa. Kwa mwisho wa siku natambua watu wanataka nini. So sio kwamba natumia udhaifu wa majina ya watu au kwa sababu fulani ana jina no, hata wewe unaweza kumuimba lakini sio vile.
Kama ambavyo wewe utaimba.
Unajua
Kama vile ambavyo mimi nimefanya.
una image nyingi sana,
Sawa sawa.
mimi naweza nikasema
sorry Muba. Una image nyingi sana. Watu ukimwongelea Nay wa Mitego kwa watu wamesimama watu 10, lazima katika watu wale watu 10 watu 8 wanajua wewe ni mkorofi.
Yeah, sure.
Umenisoma?
Yeah.
Kwa nini jina lako linaenda kiukorofi zaidi? Wewe ni ule mtu wa kukinukisha kila siku kitaani, au inakuniaje?
Dudu baya wa kizazi kipya huyu.
Nadhani wimbo wangu ambao ulinitoa ndio ulinitengenezea image hiyo. So ulikuwa ni wimbo wa kikorofi kidogo. Unajua nilivyotoa Itafahamika, watu walitengeneza picha kwamba huyu jamaa ni mkorofi sana. Hamuogopi mtu, ametaja wale watu wakorofi. Kwa hiyo ina maana yeye mwenyewe anajiamini, anaonekana ana nguvu, yani kwa yuko tayari kwa lolote.
hapo watu wakubwa
Hiyo nafikiri ndio nilipata tatizo kubwa kuanzia ule wimbo. Watu walitengeneza picha nyingine. Kweli mimi mtoto wa Manzese pale, mimi sio wakuja kama yule rais ambaye anasema yeye ni rais. Mimi nimezaliwa pale.
Madi, nipo hapa Madi. Ehe.
Na mimi nimezaliwa pale. Mimi ni Mchaga ambaye nilikuwa sijawahi kufika nyumbani kwetu. So Ukorofi mimi naujua, matukio mimi nayajua. Nilisema nafanya hiki kwa sababu mimi ndio nimeamua kufanya hivi. Kwa watu wakatengeneza image ile, na ndio maana baada pale mimi ni mwimbaji pia, nilisema nitajaribu kutengeneza picha ya upande wa pili. Nilitamani sana kuwa na mashabiki wa kike. Kipindi kile nilikuwa na mashabiki wengi masela, Nikasema nahitaji kuwa na mashabiki wa kike.
Masela.
Nashukuru Mwenyezi Mungu alinipa kipaji cha kuweza angalau kuimba kidogo hata kwa sauti yangu mbaya hii. Nikaimba wimbo wa Hello, ili mradi tu nibadilishe picha ya watu kwamba mimi niko na upande huu pia. Umeona? Lakini tayari unajua picha ya kwanza kuibadili ni ngumu sana.
Mara mwisho kupigana lini?
Wewe
Do long time sana kabisa, yani kama miaka sijui 7 nyuma
Kabisa kabisa.
mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo.
ndio mara ya mwisho.
Kwa jinsi ninavyofahamu mimi, ukimzungumzia Nay, kwanza ni mtoto wa Manzese ambaye amepitia kila aina ya challenge katika mazingira ya kukua.
Maisha yeah, sure.
Ushafanya kazi saluni, ushakuwa ulikuwa unaishi na maza, mshua alikuwa mbali. Watu wengi sana nahisi hawajui hivyo vitu. Jaribu kuwaelezea kidogo watu back story ya zamani, jinsi ulivyokuwa yani.
Tuambie jinsi ulivyokuwa.
Muba mimi nimesoma naye darasa moja, watu kama walikuwa hawajui. Na ananifahamu kwa kiasi fulani. Mimi nimelelewa na mama yangu, lakini bahati mbaya kizazi cha Manzese ambacho sisi tulizaliwa kipindi kile tulikuwa tuna shida kidogo. Mimi nilikuwa napenda muziki, alafu nilikuwa mtundu. Mama ndio alikuwa na fight kila kitu ili nisome nifanye nini. Nilipoanza kuimba mama alikuwa anielewi. Mimi nilikuwa nacheza mpira before shuleni, nilikuwa nategemewa sana. Mama alikuwa anapenda nicheze mpira.
Ulikuwa unategemewa vipi?
Nategemewa shuleni kwa swala la mpira.
Wewe ulikuwa unacheza namba ngapi?
Mimi nilikuwa nacheza namba 3 na 11.
Wa kutoa maboko bwana huyo. Alafu anaenda mbele anarudisha. Ehe.
Nilipoanza kuimba mamangu hakunielewa hata kidogo. Akasema no, sikuelewi unachokifanya. Nilikuwa na matatizo ya ugomvi, vurugu, kila siku polisi mara nini nini. Kwa maisha ya kule tulikuwa ni vitu vya kawaida kwa vijana kama sisi. Lakini nilikuhamia tena kwingine ukaonekana ni uhuni mara mia yake. Bahati mbaya mamangu alikuwa anaishi na baba wa kufikia. Yule baba kidogo ndio alikuja kuongeza tatizo kwangu. Naongeaga hivi siku zote kwamba simpendagi. Sidhani kama nitakuja kumpenda. Kwa sababu nilipomaliza darasa 7 mimi nikafukuzwa nyumbani.
Maskini.
Ikabidi nitafute pa kwenda.
Na hivi Maza kashakolea kwenye penzi? Hebu nenda zako wewe, hebu tuache kidogo, niko na baba yako baba. Tutaonana baadaye. Usifanye mchezo ya mambo. Ehe.
Unachosema ni sahihi, sahihi kabisa. Mapenzi kitu kingine sana. Mimi ibidi niondoke, lakini mpaka leo mimi naweza kumwimba mtu yoyote yule. Nafikiri ili swala lilikuwepo tangu zamani kabla sijaanza kuimba. Mimi nilikuwa nikiamua kitu na kuwa nimeamua. Mama aliniambia sikiliza, chagua moja. Kukaa nyumbani kwangu nisikusikie unaimba hayo manyimbo yako, umheshimu huyu baba yako, au katafute pa kwenda. Nikamwambia sikiliza mama, mimi nitakukera tu. Alafu mimi sitaki tugombane na wewe, nikajani nikaishi maisha mabaya. Sikiliza, mimi nitaenda kutafuta maisha yangu. Nipe baraka zako tu, acha mimi niende. Kaambia naenda. Kweli mimi nikaondoka nyumbani. Nimeanza form 1, bahati nzuri kipindi ambacho naondoka mimi nilikuwa nimeshaanza pre form 1. Nikawa nimeshalipiwa ada nusu Mbezi Beach Secondary School. Nilikuwa nasoma na Muba. Nikamwambia mimi siwezi kuacha shule. Mimi napenda shule. Ijapokuwa na hivi hivi ambavyo mnaniona mimi ni muone. Bahati mbaya kulikuwa hakuna mtu ambaye alikuwa ananisupport. Si familia, si washikaji. Mimi nikaondoka nyumbani na shule nikawa naenda, ikabidi sasa niingie mtaani nijifunze kunyoa ili maisha yaendelee. Bahati nzuri pale nyumbani nyumba kama ya 4 au ya 5 kulikuwa kuna saluni. Na kuna bro ambaye angalau alikuwa anapenda ninachokifanya. Ijapokuwa na imani alikuwa hana uhakika. Akasema sikiliza, huna pa kulala. Jifunze kunyoa, uanze maisha yako. Hapa hapa saluni si unaweza kulala wewe, kwani hujawahi kulala nje? Ambia mimi hapa mbona nalala fresh.
So alikuwa hata hivyo ashanizoea, nilikuwa mkorofi lakini pale saluni palikuwa kama maskani kwangu pia.
Na uhakika ulinzi walikuwa nao kwa sababu ulikuwepo.
Unasikia?
Yes.
Hiyo sehemu imenigusa sana, naomba kama dakika moja hivi. Mimi nishawahi kulala saluni pia wakati na haso kujifundisha kunyoa street yani Sinza. Sio mara moja.
Hapo.
Saluni ukilala mwanangu unakula sana nywele ujue.
Yani unakuwa unanyoa, unajifundisha afu unalala mle mle saluni yani.
Vibaya mno.
It's not good man.
Yaani vibaya mno.
Sio kitu cha kuchekesha.
So yani amenikumbusha mbali sana.
Mimi nimelala saluni miaka mitatu. Miaka mitatu, unajua saluni za kipindi kile ilikuwa viti fulani hivi vya vyuma vile. Alafu wanapachika kama nani fulani za sponge zile.
Hivyo hivyo.
Kwa hiyo nilikuwa mimi pale kazi yangu ilikuwa ni kufanya usafi, wakishamaliza wao kunyoa. So nilikuwa bado sijajua kunyoa. Nafanya usafi, napanga viti nalala kesho. Yaani napewa 200 ambao nauli yangu ya kwenda shule na kurudi.
Maskini.
Kipindi kile nauli ilikuwa shilingi 50 daladala kwa mwanafunzi. Nilikuwa natoka Manzese mpaka Mwenge, Mwenge mpaka Mbezi. Kwa kwenda na kurudi shilingi 200. Kwa mimi shughuli yangu pale kubwa kwa kipindi cha mwanzo ilikuwa ni kufanya usafi. Ukishafanya usafi usiku napanga viti vile nalala juu. Miaka miwili. Mimi nikaendelea na shule. Life ilikuwa ngumu sana sana, nikawa sina pa kulala. Yaani nikawa nalala maisha, yaani naishi maisha fulani hivi ambayo sikuyategemea. Nikawa napata washikaji ambao walikuwa angalau wananifahamu, wengine nilisoma nao primary. Bwana, unapata shida, wewe unasoma alafu na saluni sio poa. Twende nyumbani kwetu. Lakini akiwa na imani kwamba mimi naimba labda nitatoka kesho. Unajua mtu anaweza kukusaidia akahisi kwamba huyu ana kitu fulani,
Anakuwa
Anawekeza.
Anajua huyu akitoka huyu mimi fresh.
Niko vizuri.
Au hata asiponicheki lakini mwenyewe atakuwa anajua kwamba
Mi kabisa. Kwa hiyo unaenda unakaa kwa washikaji, mwezi wa kwanza wa pili una huyu jamaa huyu.
Mzigo.
Sio.
anazingua huyu.
Ay.
Maskini.
Unaanziwa visa vya hapa na pale, unaona da hapa watu wamenichoka. Unatembea. Life yangu ilikuwa ngumu sana. Sana sana. Bahati mbaya nikawa nakosa support mpaka kwa washikaji. Unajua ile, unajua huyu mshikaji wangu mna haso, siku mkigombana anakuchenchia, anakwambia wewe kuimba unaimba wewe bwana, unaimba uko kwanza wewe huwezi kutoka kwa sababu mama yako mwenyewe hakupendi.
Maskini. That's fucked up, man.
Nilikuwa inaniumiza sana.
Pole sana. Lakini mamako sasa hivi vipi?
Mimi na mama yangu ni kama kurwa na doto this time.
Sasa hivi.
Yeah. Mshikaji wangu sana. Yaani ukiacha mama tu ni mshikaji.
Na anajivunia wewe.
Anajivunia mimi.
Na yule bwana kule.
Waliachana, nilipambana sana.
Mbaya huyu kamwaga sumu.
Yaani kamtemesha mamake mzigo.
Amwage sumu vipi sasa?
Amtemesha mamake.
Bi mkubwa kafuata neema, kuna nini tena? Sasa mwache mwanao tena eti.
Mtemesha bi mkubwa mzigo mwanangu.
Nei, kwani mwatenganisha kwa ubaya?
Jamaa lazima atakuwa hakupendi kabisa.
Sio kwa ubaya, bi mkubwa kafuata neema.
No, sio kwa, unajua nini? Sisemi kwa ubaya. Unajua maslop master wako wengi sana mjini.
Wazee wa ganda la ndizi.
Mpaka wazee, unajua alikuwa ni mzee ambaye hana kazi. Bi mkubwa wangu ana fight kila kitu, yeye anakula, analala, familia yake pale. Mimi nilikuwa nanikera.
Msingi kiuno hao.
Hey, hapa msingi kiona nikaona da.
Gold diggers.
Poa. Mimi nilifukuzwa home pia. Mama alikuwa ananiambia mimi ni wa kiume peke yangu nyumbani kwetu. Bahati nzuri mimi wazazi wangu waliwahi kujenga mjini. Alafu ni mjini kabisa pale Manzese. Alikuwa ananiambia wewe unategemea hizi mali? Hivi vitu, hii nyumba sijui nini nini.
Hizi sio zako.
Sio zako. Tuitafuta mimi na baba yako. Tena asilimia kubwa nimetafuta mimi, sio baba yako. Usije ukahisi una urithi hata kidogo.
Hata kijiko baba una.
Huna, yani nikijisikia muda wote naweza nikauza nikaenda kupanga.
Sometimes wanatiaga hasira wazazi maneno yao.
Maskini. That's crazy.
Ile situation mimi ilikuwa inaniumiza sana. Kiasi kwamba hata siku naondoka nyumbani naambia, sikiliza mimi naondoka afu sitokuja kurudi hapa. Nikirudi nimekuja kuwasaidia. Mtaniambia shida zenu na nitatatulia. Kweli niliondoka, niliishi maisha ya ajabu sana sana.
Una dada wangapi?
Mimi nina dada wawili.
Wewe ni wa kwanza kuzaliwa?
Mimi ni wa mwisho kuzaliwa.
Ah, okay.
Yeah.
Kwa dada zako wakubwa nini washaolewa na familia zao?
Na wakubwa hawana, yeah, kabisa.
Okay. Endelea.
Kwa jinsi ninavyofahamu historia yako, nyimbo yako ya kwanza kutengeneza ni kwa P-Funk Majani.
Yeah.
Nataka uniambie ulivyokutana na Majani siku ya kwanza ilikuwaje?
Na since umekuwa ukihaso sana.
Na hiyo moja. Alafu kitu cha pili, sikia naye sijamaliza.
Kakumtimua kweli.
Alafu pili, ulisema kwamba Zitto Kabwe achane na Bongo Flava afanye siasa huku hatumtaki kabisa. Yaani ilikuwaje mpaka ukaongea vile?
Kwanza nilivyokutana na P-Funk, mimi namheshimu P-Funk kama brother yangu ambaye ni mmoja kati ya maproducer ambao mimi wamenilea. Ni mmoja kati ya watu ambao mimi wamenikomaza.
Unajua unaenda unafanya kitu unahisi uko fit sana. Alafu ukifika pale anakuambia no, bado bado.
Anakuzodoa. Bado.
Anaambia unaimba nini mzee? Kwambia kufanya mazoezi ndio kufanya mazoezi hivi. Mi nimeanza wimbo wangu wa kwanza nimerekodi mwaka 2001 Bongo Records kwa Majani.
Really?
Ulikuwa unaitwa Kama Unanipenda. Nilikuwa mi nimezaa na mtoto wa Kihindi.
Wallahi kama ile video nilikuwa tunaizungumzia asubuhi.
Ile mtoto wa Kihindi.
Nei mbaya kushoto kulia, hadi ana side mirror kudadeki. Anaona kufanya hivi ananunua.
Twende twende.
We mbaya.
Alikuwa ni msaada mkubwa sana kwangu. Kipindi hicho nakumbuka still nilikuwa sina pa kukaa, naishi popote pale. Marehemu John Mjema, Mungu amlaze mahali pema, alikuwa ni msaada mkubwa sana kwangu.
Amen. Da.
Vibaya mno. Ukiangalia staili yangu ya sauti, ukimsikiliza marehemu John Mjema unaweza kupata kitu fulani.
Alikuwa gajembe yule baba.
Kabisa.
Kinoma, kinoma.
Mungu amrehemu aise.
Alikuwa ananisaidia sana. Nakumbuka hela ambayo nilikuwa nimeenda nayo kwa P-Funk, yule girlfriend wangu alinipaga kwa ajili ya kuongezea ada ya shule. Kipindi hicho sasa mama mimi anilipia ada. Ile ada aliyonipa ilikuwa imeshaisha. Mimi nilikuwa na hela fulani na nakumbuka John Mjema alikuwa amenipa kama 15,000 hivi. Nilimuonyesha hela nilikuwa nayo, nikamwambia bro, sikiza, mimi ndoto yangu ni kurekodi kwa P-Funk. Na hela hii. P-Funk kipindi kile alikuwa anarekodi 75,000 kama sikosea au 70,000. Akaniambia poa, mimi nitakuongezea hela.
John.
John.
Sijakuita Awilo. Wewe jina lako Ebola aka Awilo.
Fresh sana. Unajua kuna watu wanajiita Ebola sasa hivi.
Akaniambia nitakuongezea hela. Kwani nilivyoenda na hela ambayo nilikuwa nayo, siku hiyo akanipa ile hela, alikuwa ametoka kupokea mshahara. John alikuwa anafanya kazi kwenye nafikiri alikuwa serikalini. Watu wengi walikuwa hawajui.
Mimi nafahamu.
Akanipa kama kitu kama shilingi 15,000 hivi. Kesho yake nikawa nimeenda shule, nilivyorudi moja kwa moja nikaenda Bongo Records. Nikagonga P-Funk ya kuwepo. Nakumbuka kipindi hicho alikuwa na Kajala kama sikosei. Kajala ndio alitoka. Nikamwambia nataka kuongea, nilikuwa na uniform. Nikamwambia nataka kurekodi, namtaka P-Funk. Nakumbuka Kajala aliniambia wewe mwanafunzi sawa, una hela kurekodi wewe? Nikamwambia hela ninayo, nikatoa hela mfukoni, nikamwambia hela hii hapa. Kwani mrekodi shilingi ngapi? Akasema poa, P-Funk lakini saizi amepumzika, njoo kesho. Au kama vipi nikuandikie receipt tufanye booking. Unajua lakini kuimba, nakumbuka kipindi hicho ukienda kwa P-Funk kama hujui kuimba hata hela yako haitaki. Akasema unajua kuimba lakini, nikamwambia yeye najua. Najua. Kama hujui atakuzingua.
Kajala anakukumbuka?
Hanikumbuki. Na imani hanikumbuki. Ijapokuwa kipindi kile kile nilishaona naye zaidi ya mara 3 au mara 4. Sijui kama yeye ana kumbukumbu hiyo. Kuna siku tulikuwa pale pale ndani, tunajua P-Funk zake kipindi kile, kuna kaugomvi kalitokeaga pale pale ndani, nilikuwa nakashuhudia. Nikamwambia wewe niandikie tu receipt afu niambie nije lini. Kweli akaingia akaniandikia receipt, akaniambia njoo kesho kutwa. Siku hiyo nikaona hata shule kwenyewe kama nachelewa hivi.
Maskini. Saa ziendi.
Muda uendi. Nimeenda asubuhi, ilipofika saa 4 tu ile break mimi nikatoroka shule. So niliambiwa niende saa 7. Nikatoroka nikafika Mwenge nikakausha. Nilikuwa na mwanangu fulani hivi anaitwa Songoro, unamkumbuka?
Songolo mchizi wetu tumesoma naye wote.
Tumesoma naye. Alikuwa ni mwanangu fulani hivi ambaye alikuwa ananisupport sana.
Songolo.
Tukaenda tukakaa Mwenge kwa muda fulani mpaka ikafika saa 7. Saa 7 kamili yani mimi niko pale getini, nikagonga.
Uko pale. Nice.
Kugonga, bahati nzuri P-Funk alikuwa amekaa nje pale. Nakumbuka alikuwa P-Funk sijui na nani. Na kama sio Afande Sele, kati ya wakongwe wa mmoja wapo alikuwepo.
So nature kwani?
Nature au Jmo.
Kitu kama hicho. Kwa sababu siku ya pili nilivyoenda kufanya beat, kwa sababu siku hiyo hakunifanyia, nakumbuka nilimkuta Jmo nje. Nikaingia, nikamwambia mimi nilipia hapa, nikamwambia nije leo. Bahati mbaya sasa tumeingia wote tuna uniform. Wenyewe wanafunzi mmefuata nini hapa?
Kesi.
Nikamwambia mimi naimba, nimelipa juzi. Umelipa juzi nyinyi sio umekuja kulipa ada hapo unataka kuletea kesi. Nikamwambia no, sio ada, ni hela yangu mwenyewe. Nikamwambia sawa, unajua kuimba? Nikamwambia najua. Haya, imba nisikie. Bahati nzuri mimi nilipata bahati. Nilikuwa nafanyaga sana mazoezi. Nilivyoimba, P-Funk akasema, ya, una style nzuri. Una style, unaimba kama Ja Rule hivi. Nikamwambia nampenda sana Ja Rule. Akaniambia njoo kesho kutwa nitakupigia beat. Unasoma form ngapi? Nikamwambia nasoma form 2. Form 2 niko form 1 kitu kama hicho. Kaondoka, nikapata bahati nikapigiwa beat nikarekodi. Nilihisi hapa sasa mimi ndio nimetoka. Kwa yale maisha nani yako
Maisha ya kuhaso.
Maisha ya amba.
Ya udananda.
ala la la. Yaani nikajua hapa tena nimetoboa. Muda wa ada umefika, ile ada mimi nilipeleka studio.
Maskini.
Shule ikaanza kuwa ngumu
Ukaanza kuwa mzee wa kudoji. Hadi walimu wamekusahau.
kabisa.
Okay, kuna siku Chidi alikuja hapa akasema kwamba wewe hujui kuimba, wewe sio msanii mkali. Una kitu gani cha kusema juu ya hilo swala?
Mimi sitaki kujua kuimba.
Na haumwezi kwa ugomvi, by the way.
Mimi sitaki kujua kuimba na sitaki kuwa msanii mkali. Hilo ndio jawabu langu.
Na kwa ugomvi
Mm.
Mimi sio mgomvi, mimi mfanya biashara.
haumwezi, amesema.
Mimi sio mgomvi.
Na ngoja nimuulize kitu.
Kama angekuwa mfanya biashara,
Mnakumbuka lakini ndugu zangu, eh?
Mimi nakumbuka alisema huyu kama au akaangalia show yake kwenye YouTube ataona.
unajua nini? Nasema hivi, angekuwa mfanya biashara, basi nafikiri ningemwambia hivi, huniwezi.
Mm.
Lakini kwa sababu sio mfanya biashara, alafu mimi sio mgomvi, ni vitu viwili tofauti mimi na Chidi.
Mm.
Mimi ni mfanya biashara, mimi sio mgomvi.
Mm.
Mimi ningekuwa kama Thomas Mashari au Francis Cheka, wakina Jafet Kaseba, nikamwambia hey, ningejibu nikamwambia hey, mimi haniwezi, ametamba tu, lakini mimi sio mgomvi, mimi nafanya muziki, mimi mwanamuziki, mimi mfanya biashara. Mimi na ugomvi wapi na wapi?
Mm.
Okay.
Nyimbo zako nyingi unakuwa una mention watu, majina ya watu.
Yeah.
Nyimbo ya salamu zao. Ukisikia kama itakuletea ugomvi au imeshakuletea ugomvi?
Hivi ukikutanaga na watu inakuwaje basically?
Ndio mimi nitakuambia kuhusu
Kwanza kabisa ni wimbo ambao nilivyouachia siku ya kwanza tu nikajuta kwa nini niliuimba.
Mm.
Haiwezekani. Salamu zao.
Sure kabisa. La, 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 la. Nilijuta kwa nini nimeutoa ule wimbo. So kwanza wakati na rekodi, kila mtu alikuwa akiingia studio akiusikia anatoma, yani akitoka nje arudi.
kwa Mr. T Touch.
Ilikuwa hivyo, huwezi kuamini mpaka mimi nilipoteza baadhi ya marafiki. Kabisa, I swear to God, kabisa iko hivyo.
Hasa wao unawaambiaga nini?
Wengi
Yani watu kama siku ile Rita, wewe na Rita mliongea nini siku ile?
Ndio kama hivyo nimwambia Zitto Kabwe alivyo ilikuwaje.
unajua mimi na Rita siku ile, mimi nifurahi kitu kimoja. Nafikiri baadaye Rita alikuja kuwa muelewa kwamba mimi mfanya biashara, sinaga ugomvi na mtu. Na ukiwa mfanya biashara, kwa kile nilichokifanya unaweza kujua ufanye nini ili twende sawa. Lakini ukiwa mtu wa kupanic lazima itakukost tu.
Ushawahi kukutana na mtu ambaye umemuimba ile alafu ikawa mieyusho?
Wengi tu.
Alafu mkaanza
Mieyusho, mimi ukiniletea mieyusho mimi sina time na wewe. Mimi sitaki mieyusho kwa sababu mimi nishafanya sana mieyusho. Maisha yangu 99% ya maisha yangu ya miaka 10 nyuma au miaka naweza kusema 5 nyuma ilikuwa ni mieyusho. Tena sio mieyusho midogo, mieyusho hasa. Ndio maana leo mimi nikiona muuni anajifanya muuni, oh mimi muuni sijui nini, nakuona wewe mpuuzi tu.
Mm.
Mimi natafuta hela this time.
Ushawahi kwenda kwa mganga naye?
Sijawahi kabisa, kwa sababu nafikiri source ya mtu kuanza kwenda kwa waganga, nina imani labda kama wazazi wako walikuwa ni watu wa waganga. Mimi nimezaliwa hapa mjini, nimekulia mjini, mamangu Mnyakyusa wa Mbeya kaja mjini, babangu Mchaga wa Moshi kaja mjini. Sijawahi kwenda, ila najua dua.
Dingi wako vipi sasa saizi sasa star?
Dingi yangu
Yule mwenyewe kabisa.
Yule ambaye alikuondoa nyumbani yule.
I'm sure Mshai kukutana.
Tukikutana tunasalimiana. Kukutana.
Na hisi uso wake ulikuwa mdogo kaa kisoda. Alitamani ajigeuze kisoda au sijui chungwa liyo ndo kwenye Fanta ile, awe ndo chungwa naye amnywe mambo yaishi. Ilikuwaje?
Mi sinaga tatizo na mtu. Mimi nimeumbwa na roho moja ya tofauti sana. Mi najua kusamehe. Mi nilimsamehe.
That's nice.
Nilikuwa najua, nigundua kwamba na yeye alikuwa anapambania upande wake. Kila mtu anaishi kwa staili yake, unajua eh? Yeye ndio lifestyle yake labda ile. So nilimsamehe. Hivyo tu nilipambana.
Okay. Lakini sio washikaji.
Sio washikaji na hatuwezi kuwa washikaji.
Okay.
Kuna ugomvi, sio ugomvi itakuwa au kuna tatizo lilikuwepo kati ya wewe na Madee. Kuna kipindi ilikuwa kama kuna inaitwa figisu figisu yani.
Siku zote watu mkitokea sehemu moja kuna purukushani mbili tatu zinakuwa zinatokea. Amadi alianza kutoboa kabla yangu. Lakini kabla hata yeye hajatoka, sisi tulikuwa ni wapinzani mtaani. So mimi nakaa upande huu, yeye anakaa upande ule. Long time ugomvi wetu ulikuwa kama serious hivi. Lakini ilifika time mimi nilichukulia poa.
Mshawahi kupigana?
Nataka uniambie.
Ngoja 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 amalize.
Hatujawahi. Ila tulikuwa tuna camp mbili ambazo zilikuwa ni pinzani. Camp yangu mimi na camp ya wao.
Manzese Ami
Ilikuwa ni Small Tiger. Sisi tulikuwa tunajiita Small Tiger. Wao ng'ambo walikuwa wana camp yao ambayo ilikuwa inaitwa World Camp. Na walikuwa World Camp.
Inaitwaje? Okay.
Pia walikuwa na washikaji zao, mapatna wao walikuwa wanaitwa Knuckles Camp. Si vilikuwa ni vitu viwili tofauti. Hata tukiwa tukicheza mechi basi lazima vituo vya polisi vyote Manzese basi vihamie uwanjani. So hiyo mechi haiwezi kuisha salama.
Refa mwenyewe anakunywa gongo.
Yes.
Sasa hivi mkoje?
Mimi na Madee hatuna tatizo. Tunakutana, tunasalimiana, tunazungumza. Hatuna tatizo.
na nimesikia una collab inataka kuja.
Hayo mengine.
Hayo ikitokea tutafanya.
Kwa hiyo hakuna huo mpango. Yaani haijawahi kuzungumzwa hilo swala.
Hatujawahi kupanga, lakini muda ukifika watu wakihisi kinatakiwa kufanyika kitu kama hicho, tukielewana. So kila kitu ni maelewano. Tutafanya na imani kitakuwa kitu kikubwa.
Hivi karibuni?
Hapo hapo kwa Madee, sorry, hapo hapo kwa Madee.
Okay, sawa. Sawa.
Naona kama kuna wewe na Madee, kwa nini hutaki kukubali kama Madee ni rais wa Manzese? Hicho kitu wewe unakipinga sana, yani hutaki hata kusikia.
Mimi unajua imefika time hii swala la urais kama inabidi hivi niliweke pembeni, kwa sababu rais huwa anachaguliwa na watu.
Jioni
Umeona?
kweli kabisa.
Rais huwezi leo ukainuka salama kusema kuanzia leo mimi ndio rais wa Tanzania.
Ukajipa mwenyewe.
No.
Watu wanakupigia kura.
Hakuelewi, watu inabidi wakuchague. Na ndio maana mimi nilipinga. Ukiangalia samani bwana Madee, nazungumza hivi.
Awe funguka tu.
Madee, unajua hamwezi kumzingua rais wenu. Kama ni rais ambaye mnampenda kutoka moyoni na kwamba huyu anafaa kutuongoza. Madee ana matukio mengi sana Manzese ya ugomvi hapa na pale. Mimi niko peace na wanangu. Mimi ndio rais halali wa Manzese ambaye wanangu wananipenda. Wananchi wangu wananipenda.
Lakini Madee amepeperusha flagi la Manzese bwana.
Mimi sikatai, sikatai.
Manzese zamani pale ilikuwa inajulikana kwa roba tu na mitumba.
Ehe, ndio maana nikasema hivi, mimi sikatai.
Ushanikumbuka?
Roba na
Hajakataa hiyo.
Nikwambia mimi
mitumba.
Please, hajakataa hiyo.
sijakataa. Mimi namheshimu Madee kwa sababu ametangulia kwangu. Amesafisha njia vizuri sana. Umeona? Inafika time huwezi kuwa wewe tu kila siku. Still nachofurahi pia ameweza kumaintain mpaka leo anafanya vizuri. Mimi sijakataa na sijawahi kumdharau Madee hata siku moja. Because anafanya kazi nzuri. Amefanya Manzese imekuwa ni nzuri. This time tupo wawili, watakuja na wengine, kwa sababu bado watu wanakuja. Mimi simkatai. Tunashindwana sehemu hii.
Hizi ya urais.
Kwamba rais ujipi urais, si ndio?
President. President.
Sema kwa jinsi inavyoonekana sasa hizi urais kama umeushika vile.
Yeah. Ndio maana nisema hivi,
Wananiita popo la kesho.
Thank you.
labda ili
Sisi tumemaliza?
swala kama tuachie wananchi, kama tunataka tuwe serious na hili.
Itabidi wananchi mimi nitakuja kuongea nao tupige kura tena.
Nataka tuongee management, usanii na kuongozwa.
Yep. Yeah.
Wewe nani anakuongoza kwenye kazi zako?
Bahati mbaya au nzuri, mimi sijawahi kuwa na manager.
Sijawahi kuwa na management, sijui kwa nini. Nikikupa story ya nilikotoka, nishai kuomba umeneja kwa watu watatu au wanne na wakanikubalia kabisa kwamba sawa, kuanzia saizi mimi nitakusaidia kupush kazi zako.
Thank you.
Baadhi wakiwa ni ma DJs na watangazaji. Mnaanza kazi zinaenda, baadaye mtu anakwambia da, mwanangu ngoma haziendi, haziendi.
Mambo sio fresh.
Ngoma ngumu.
Naona kama watu hawaelewi hivi. Hebu tafuta mtu mwingine. Unaenda kwa mwingine, inaenda na naye anakwambia da bwana, kama watu hawaelewi. Mi nikasema ngoja nitafute ambacho naweza kuwa nacho, alafu nikaendesha muziki wangu mwenyewe. 'Cause ile ukiona mtu ambaye yuko media, ye mwenyewe anakwambia da bwana, watu kama hawakuelewi hivi. Tunajaribu kupush lakini ola.
Asante.
Ilikuwa inanikatisha tamaa kwa asilimia nyingi sana.
Lazima.
Nilikuwa nakata tamaa, lakini mwisho wa siku mimi sijui nikoje. Sikuwahi kusema basi. Nisema okay, mimi nitajua mwisho wake ukoje.
Una majuto yoyote kwenye maisha yako so far mpaka hapa tulipofikia?
Majuto, yeah.
Hatutaki kuelaborate, kwa hiyo tunaweza tukaishia tu hapo.
Yeah. Okay.
Hivi karibuni kulikuwa kuna tamasha. Wasanii kutoka nje walikuja Kenya, Nigeria, Marekani. And then kukawa kuna kama beef fulani hivi ambayo ni vuguvugu ilikuwa inaendelea muda mrefu.
Yeah. Yeah.
Sisi hapa wote tunajua kwamba wewe Diamond ni mshikaji wako au mfanyabiashara mwenzako, kwa sababu umeshawahi kufanya naye kazi, kafanya vizuri, na wengine wanasema kwamba Diamond ndo ambaye amekutoa.
Yeah. Yeah.
Sawa.
Okay.
Allahu yaalam, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua, na wewe pengine.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Hili swala la Diamond na Alikiba, wewe unalichukulia vipi kwanza? Na pili, kwa sababu wewe umefanya mziki na Diamond, mimi nimejivika tu kwamba wewe utakuwa rafiki yake, team Diamond obviously. Lakini wewe nataka uniambie wewe ni team gani kwanza, na pili, hili swala unalichukuliaje? Unafikiri litakuwa lina mwisho mzuri kweli?
Mimi napenda hela. Kila siku.
Tushasema wewe Mchaga kaka, fresh tu.
Kila siku nawaza kuwa na hela nyingi. Mwenyezi Mungu amenijalia hiki ambacho nakifanya. Na ndio maana napambana kila siku nifanye kitu kizuri ili niendelee kuingiza hii hela ambayo mashabiki wangu wanani support, media zinani support.
Zaidi na zaidi.
Niendelee maybe niwe mfano kwa wengine.
Inshallah.
Napenda kuona watu wakitengeneza hela. Sipendi kuona watu wakitengeneza chuki. Ili swala mimi naliona, naona linakoelekea sio kuzuri. Ukisema mi timu gani, nafikiri hata wananchi watakuwa wamejibu. Saizi washajibu.
Ila ukiniambia mimi utatishi. Zaidi. Kunikila ndizi yangu kibonge.
Mi Diamond ni mshikaji wangu, naweza nikasubutu kusema ni partner wangu. Alikiba ni msanii mwenzangu. That's all.
Yeah.
Nafikiri nimeeleweka. Lakini siwezi nikasimama upande fulani. So sisi wote ni wasanii.
Unadhani pengine kwa kiasi fulani Diamond kuwa kwenye midomo ya watu kila siku kwa sababu pengine ya mahusiano yake na Wema inamfanya kuwe kuna damu chafu kati yake yeye na baadhi ya watu?
Sijawahi kulifanyia uchunguzi hilo. Labda nitaanza kulifanyia kazi kama nitapata muda wa kulifanyia kazi.
Kwa sababu sometimes watu wanasema kama ukiwapa watu vitu vingi kutoka kwako, watu wanapata nafasi ya kutumia sehemu ya kukuattack.
Unajua mimi ambacho naamini kwamba sometimes ukitoka kwenye sifuri ukaanza moja ukafikia 70 au 50, hata marafiki zako wanaweza kuwa maadui zako, ambao pia maybe before walikuwa na kusupport ili ufike sehemu fulani, au hata ambao ulishawahi kuwasaidia.
Au uliwasaidia, au uliwasaidia.
Sawa sawa.
Sijui kwa nini tuko hivyo.
Nakumbuka sorry.
Nyie mmefanya
Nakumbuka Interview ambayo tulifanya na Diamond hapa, tulimuuliza kuhusu swala la Wema. Walikuwa kipindi hicho wameachana, walikuwa hapo pamoja. Yeye akasema kwamba kitu kilichomfanya achane na Wema ni kwamba kazi alizokuwa anazifanya na jinsi wanavyomuongelea Wema, watu walimshauri kwamba Wema anamharibia kazi zake.
Yeah.
And then imeenda tena tukaja kukutana tena Diamond na Wema wako pamoja.
Siku zote ukitaka kuonekana wewe ni mshenzi kuliko washenzi ambao angalau kidogo
Washenzi wa dunia.
ingilia mapenzi ya watu.
Sasa hapo sitaki kuongelea mapenzi, nataka kuongelea kuhusu mashabiki. Mashabiki unahisi wewe ni mshikaji wako.
Yeah.
Unahisi walimchukuliaje? Walimpenda sana ilivyokuwa hivyo, walimchukia sana?
Mi jibu ninalo, nitamsaidia Nay kwa sababu nina swali nataka nimuulize.
Okay.
Mashabiki walimpenda sana alivyorudiana na Bi Wema Sepetu. Tunaendelea. Mahusiano yako ya mapenzi wewe pia. Kuna skendo skendo zilikuwepo hapa katikati kuhusu wewe na demu wako.
Yeah.
Sijui ni mademu zako ama demu wako.
Demu wangu.
Ah, demu wako eh?
Demu wako mke wako bwana.
Niambie vitu ambavyo unapenda kuhusu girlfriend wako ambaye uko naye. Na kwa nini unafikiri watu wanaongea sana pia kuhusu mahusiano yako wewe na ule demu? Ni kwamba na wewe pia unatoa vitu vingi sana watu wazungumze, waone maisha yako mpaka waongee, au watu tu choko choko mchokoe pweza bwana Nay hutomweza?
Mi sijui kwa nini. Kwanza sikuwahi kutegemea kwamba siku moja maisha yangu yatakuwa hivyo. Au siku moja kwamba nitakuwa ni mtu wa kufuatiliwa kila ambacho nakifanya. Alafu endapo labda watu wakagundua nafanya kitu fulani, wakazungumza sana. Mwenye kuongea mabaya, mwenye kuongea mazuri akazungumza. Sikuwahi kufikiria hivyo.
Ndio ustaa huo baba.
Ilifika time nikazoea. Mimi nilikuwa najua tayari mimi ni nani. So mwisho wa siku nilikuwa namuonea huruma yule msichana. So mimi ndo nimfanya akafahamika. Kila mtu akawa anamjua. Ina maana sasa watu wakaanza kumchimba, huyu alishai kuwa nani, aisha kufanya nini, ilikuwaje, ilikuwaje, Umeona?
Alikuwa na nani nini
Kwa hiyo ile ilikuja kuleta tatizo fulani. Mimi nilijaribu kulisolve. Na nilitambua kwamba mimi ni star. Hivi vitu vikitokea unatakiwa kujua jinsi ya kuvihandle na kuvimaliza viishe. Sikuwahi kuhisi labda kwa sababu kuna vitu mimi niliamua kuviweka wazi ndio maana ilitokea vile. Mimi niko hivi. Mimi niko free sana kwenye mapenzi. Kabisa.
Zungu nini madenda nini hebi.
Mimi hata ukitaka twende Kariakoo, yani nikisema wewe ni mwanamke wangu twende Kariakoo, ukanibusu pale, mimi nitaenda nitakubusu. Unajua siku zote mwanaume gentleman, tuache haya mapenzi ya siku hizi. Mtu ambaye yuko serious na mwanamke wake huwezi kumficha. Mimi ni star, nilikuwa nahitaji watu wajue mtu wangu ni nani, na ndio maana nilifanya vile.
Tisha sana.
Na unapendea nini kitu chake? Kitu gani ambacho kinakufanya umpende kila siku?
Na kitu ambacho kinanifanya nimpende kila siku, hajawahi kunipotosha, hajawahi kunishauri vibaya. Hicho tu.
So kwamba umewekwa mfuko kwenye mfuko wa jinsi ule mdogo ule.
Inawezekana.
Una mtoto naye?
Kitu hapa dadeki.
Unajua nini?
Kinaitwa kidosho.
Kidosho.
Una mtoto naye nini?
Unajua sometimes unaweza ukawa na mtu alafu ukajiuliza wewe mwenyewe ukajiuliza, hivi huyu mimi nampendea nini? Ukizingatia labda kuna mwanamke mwingine mzuri kuliko yeye, au ambaye yani hata yeye aingie hata theluthi.
Na anakuendea resi hatari na ana mpunga wa kutosha.
Kinoma noma. Yani usiulize, lakini mwisho wa siku unakuwa humuelewi.
Alafu kaumbika. Unapenda mabunyero wewe? Mzee
No.
Nataka nimuulize,
wa bunyero.
Ngoja subiri, ngoja subiri kidogo.
nataka hapo hapo. Unafikiri alisubiri Mungu? Unafikiri demu wako ambaye uko naye alikupenda kwa sababu wewe ni star?
Hebu nipige picha, miendelea kujibu swali wakati mimi napiga picha.
Mimi
Always huwa sitakagi kujaji hilo kwa sababu ukishakuwa star ukifuatilia yote hayo hakuna mwanamke ambaye utahisi anakupenda kabisa.
yeah.
Wewe upo naye
Lakini umebahatika kupata mtoto naye?
Mimi niko naye. Ila mimi nina watoto wengi.
Ndio, sasa tunamzungumzia huyu.
Kwa sio wa kwanza.
Wengi wangapi she?
Oh, wengi sana.
Oh, Nay.
Bwana wangapi?
Jamaa anauza mechi sana huyu.
Na wote uko nao.
Noma, ndo nilikuwa nataka nielekee huko.
No, ngoja nikwambie kitu.
Anauza
Mimi siuzi mechi ila Sometimes nikiamuaga kukaa sehemu nasemaga hapa mimi nimekaa, basi huwa nakuaga najiachia.
Una relax yani, yeah.
Unafikiri wewe ni boyfriend bwege?
Mimi sometimes kwenye mapenzi nakuaga kama bwege.
Bwege. Ah, Nay we.
Unajua ukitaka kuenjoy mapenzi.
Jifanye fala.
Yes.
Jiachie.
Iko hivi.
Haya ndo mambo yangu mimi bwana Nay.
Mimi najua.
Usinione hivi. Wallahi mimi bonge la fala. Nimefurahi kufahamu. So hivi vitu ambavyo watu wanasema kwamba wewe sijui mgomvi unajiweka wapi, yani maneno maneno kibao yale. Hayakusumbui wewe katika maisha yako, si?
Mimi naishi maisha yangu. Simsikilizage mtu anafanya nini.
Okay.
Mimi huwa nafanya kile ambacho naweza kufanya. Zungumza, tukana, fanya nini, mimi I don't care. Mimi naishi maisha yangu yanaenda.
Okay, nice one. Nimefurahi kufahamu.
Thanks much.
Nitakuja nyumbani kwako kidogo nichukue chengine
Karibu sana.
Sasa salama, mbona issue ya
labda.
Sawa, karibu.
Morano kidogo umeisahau ile mijengo katikati?
Ishi ya Morano muulize, kwani kila kitu lazima niulize mimi fala nini?
Ah, haina noma. Eh bana, mtu tupe kwanza mastori maana yake ile mijengo mitatu sio yake, mara feki kapiga picha Mbezi, nyumba ya baba yake mkubwa nini?
Salama. Njoo. Unajua Watanzania tuna matatizo.
Ehe.
Sio Watanzania tuna matatizo sana. Watu mkiwa hamjajenga mazoea ya kitu fulani, akitokea mtu akifanya,
Wanaanza majungu.
watasema tu ni uongo. Mimi nimeanza kuhaso maisha yangu tu ya kawaida tangu kipindi hicho. Mimi nimeanza kujenga, sijatoboa kwenye muziki. Kimara mwisho kuna sehemu kunaitwa King'ongo kule. Niliuza, lakini ndio sehemu ya kwanza mimi kuanza kujenga. Mimi najua kuhifadhi hela. Mimi ni mjasiriamali au kabisa, hasa kwa vijana kama sisi.
Kitu ambacho sio watu wengi wanaweza. Mimi mwenyewe shida kidogo. Hapa najitahidi lakini hatari.
Umeona? Mimi ni bingwa wa kuhifadhi hela. Nazungumza hivyo kwa watu ambao wananifahamu, watakuwa wanalipitisha hili. Mimi nimejenga, nimehamia kwenye kibanda changu. Yaani zizuka stori ambazo sikuzielewa hata zimetoka wapi. Wakatokea mameneja fake sijui nini na mimi sijawahi kuwa na manager. Wengine wakasema mimi manager yake nilimwacha hana nyumba, alikuwa na nyumba hajamalizia. Hiyo hela kaitoa wapi? Mimi sijawahi kuwa na manager. Alafu sio kila ambacho nakifanya mimi, kila ambacho nakifanya mtu akajua. No, alafu mimi sina marafiki wa vile. Wewe ukiwa mshikaji wangu ni mshikaji wangu tu.
Juu kwa juu tu.
Hivyo. Watu wakasema nyumba sio yake. Mwingine bwana akapiga picha tu. Bwana amepanga kwa muda wa miaka miwili, sijui mitatu, sijui nini na nini. Tatizo ni moja, wasanii hatujazoeleka tukiwa na vitu vizuri. Alafu sometimes kwa mziki ambao tunaofanya au ambao naofanya mimi, watu walikuwa wanauchukulia poa. Lakini mimi naingiza hela kabisa.
Unapiga za kwako, za kutosha tu.
Kabisa.
Umetisha ne.
So watu tujifunze kuhifadhi hela, watu tuwekeze pia, ili hata mziki ukikaa upande tap huna stress, huwezi kaunda genge la kuanza kuwatukana watu ambao labda washai kusaidia,
Ndio, ndio.
Sawa sawa.
kwa sababu still maisha yanaendelea. Ndio maana unajua mzungu akistaafu kazi au akiachishwa kazi au biashara yake ikidrop,
Ana savings.
hawezi kurudi kulala chini, ataendelea kulala kwenye godoro la hela na kuendelea na maisha yake ya kila siku.
Njaa. Umetisha sana ne. Hiyo hatunaga sisi.
Sisi hatuna.
Hatuna kabisa. Yaani sisi ni zile imeingia inatoka,
Yes,
Na wengine anatoka.
imeingia inatoka.
Siku kidrop mtu anakufa na pressure.
imetoka ya. Tunajisahau sana. Tunajisahau. So mimi naweza nikamwambia tu watu, nikikupa mfano, nilisema nyumba yangu ni ya gharama gani, nikakupa tu hesabu za haraka, unapata cost ya nyumba ambayo ninayo. Mimi tumetoa muziki gani? Mimi na Diamond. Mwaka jana nimefanya show zote kubwa za makampuni, kuanzia ya simu, kuanzia sijui makampuni ya vinywaji, matangazo, vyote nimefanya mimi. Mimi muziki gani nimeingiza zaidi ya milioni 80. Baada ya hapo nimekuja kutoa salamu zao.
Salamu zao ile kufanya ujifungie ndani kidogo.
Yes. Ni wimbo ambao uliniongezea show zingine nyingi.
Kwa hiyo kwa mpunga mrefu sana.
Nilikuwa naingiza hela kila siku. Mimi nilikuwa nasema this time mimi naomba nipumzike. Ukiacha hapo mimi tayari na biashara zangu zingine pembeni. Mimi na saluni kama hivi. Na bajaji zipo zinaendelea, na viduka.
Da, exactly.
Siwezi kuwa hau unashindwaje kujenga?
Lazima mziki unaniingizia hela nyingi. Mimi napenda kuambia watu hivyo, watu wote ambao wananisupport, mimi mziki unanilipa. Ijapokuwa sio kiasi kile ambacho kinatakiwa kunilipa, kwa sababu mziki wetu bado kuna vitu unakosa. Lakini naridhika na ninachokipata, ijapokuwa watu wanatakiwa kuangalia mziki wetu. Unaweza kulipa mara 100 zaidi ya hapa.
Jina lako kabisa kabisa ni nani?
Emmanuel Elibariki Munisi.
Bwana Elibariki, njoo tupige picha, tumemaliza show.
Unajua kitu ambacho mimi watu wengi hawanipendi kwenye industry ni kitu kimoja. No girls in my house. Sijui umenifahamu? Alikuwa nafikiri maybe na mcontrol, but yes, if you do not believe me, call Masudi.
Lakini wewe ulikuwa unaleta mademu.